Usikose burudani kibao. Pakua PMTV Extra kupitia Play Store au tembelea tovuti yetu pmtvextra.co.tz. PMTV Extra, tuko kiburudani zaidi.
Watu wa Mungu, wana habari, habari zenu za mchana wa leo. Mimi naitwa Jimmy Mafufu King Kinyamana, Chief Marafiare, kiongozi mkuu wa Yanga Asili na mwenyekiti wa Yanga Celebrities. Kwanza tunatumia wasaa huu kuwaomba wanayanga na wasiokuwa wanayanga kwamba tarehe 12 kuna jambo la kihistoria litatokea pale Uhuru. Lakini mimi nataka nizungumze kuhusu timu yangu. Amesema kiongozi wa timu ya staff wa Yanga ambaye ni mkuu wa idara ya habari ya klabu yetu. Mara nyingi huwa anasema hali asiitwe msemaji, huyu sio msemaji, ni mkuu wa idara na mwenyekiti wa wasemaji wote Afrika. Ameibeza timu yetu kwa namna alivyoweza. Lakini mimi kama mwenyekiti, baada ya ile mechi tuliyopigwa pale, kwanza nilikuwa safari, nilikuwa niko Uingereza, lakini niliangalia mechi online. Timu yangu baada ya kufungwa nikagundua golikipa wetu Kobisi kuna namna alihusishwa na ndugu yetu Ali, kwa sababu walionekana huo usiku, sasa na mazungumzo gani? Lakini nikaja kugundua ndugu yetu Mboto ambaye ndio kocha mkuu wa timu yetu, na yeye kulikuwa na shida. Kwa hiyo tukafanya utafiti, tukaingiza watu wa TAKUKURU ndani na nini, baadaye nikawasimamisha. Lakini juzi nilipogundua tatizo, niwatangazie rasmi kwamba Kobisi amerudishwa kwenye timu yetu na ndiye golikipa namba 1 wa timu hii. Lakini kocha mkuu Mboto na msaidizi wake Nanga ambaye yuko njiani, wote wamerudishwa. Lakini tumefukia ile mianya. Sasa hivi timu yetu iko kambini, mlinzi tumemweka ni bubu afu ni kiziwi. Kwa hiyo hakuna namna yoyote Ali na genge lake wanaweza wakapenya tena pale. Tusipowafunga hawa safari hii, mnamjua yule mama anauzaga jezi pale anaitwa nani? Niiteni Mama Manji, hawa wakitufunga. Hata wakidraw mniite Mama Manji. Tutawapiga goli sio za kawaida na tutawaondolea utulivu wa kuangalia ile mechi kubwa ambayo Shalulile anakaa. Kwanza timu yangu unajua winga moja anacheza Ndalo, winga nyingine nampa chezaji la UEFA. Pale juu nasimama mwenyewe Mafufulile. Ah, jamani. Kwa hiyo tumejipanga vizuri na niwahakikishie Watanzania kutakuwa na burudani sio ya kutosha. Dimba la chini safari namweka Kingwendu Ngwendulile. Mna wazimu kitu gani nyie? Anazunguka pale chini. Kwa hiyo tuna timu imara. Hawa viongozi hatutakuwa na mazungumzo nayo popote. Ndio maana timu yetu safari hii imewekwa wengi ni watu hawasemi wala hawasikii, kwa sababu hawa ni wajanja kwenye maelezo. Kwa hiyo sisi tukuhakikishie msemaji wa mwenyekiti wa wasemaji wote Afrika kwamba safari hii tutakupa huzuni kabla ile saa 1:30 ya kwenda kuangalia vitu vya Benzema pale juu. Wewe utakuwa tayari una huzuni yako. Nitumie wakati huu kuwaomba wanachama wote wa klabu yetu, mashabiki, siku ya tarehe 12, amesema msemaji, shughuli zinaanza mapema kabisa asubuhi. DJs wa kutosha wapo. Njooni pale mpate hizo burudani, lakini burudani kubwa zaidi ni kule kuwadhalilisha tutakakowafanyia viongozi wa Yanga, wa GSM na staff wote wa klabu yetu ambao tukiwakosa sana, nafikiri tuzidi kwa wale tuliopiga 5, tutaanza na 6 ili tarehe 12 sasa ile ya mechi ya ngao ya jamii, hawa wakina Shalulile wenzao waanzie 7, sisi tutapiga 6. Tusipokufunga niko tayari niitwe Mama Manji. Nimemaliza, asante sana.